Tunatamani sana kuongeza urefu wa episodi, lakini pia tunatamani sana kuwaleteni episodi kila siku, lakini tutafanya hivyo kama na nyinyi mkituonyesha sapoti katika jambo hili hapa. Ili jambo lenyewe ni kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kutuachia comment yako, kulike pamoja na kushare. Kwa wote ambao watakuwa wamefanya hivyo katika siku hii ya leo, basi mtaonyesha kwamba mnatamani sana tuongeze urefu wa episodi kuanzia dakika 30 mpaka 40, lakini pia tutakuwa tunaleta episodi hizo kila siku. Hakikisheni mnaendelea kutusapoti na kuwa karibu na chaneli zetu muda wote ili kusudi kuweza kupata episodi mpya kila ambapo zinakuwa zinaendelea kutoka. Support yako ni muhimu sana kwetu. Endelea kuwa pamoja na sisi, usisahau kutuachia comment yako, kulike pamoja na kushare. Kila muhimu tu hakikisha umesubscribe hapo chini. Lakini pia kwa upande wa KIPESILE ni kwamba tunaona ni kwamba anazidi kuendelea kukaza msimamo kwamba yeye hawezi kuondoka kwenye uchawi mpaka aondoke na mamake mzazi. Jambo hili limekuwa ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, kwa sababu mara kwanza KIPESILE alikuwa ameshasema kwamba yeye anatamani kuacha uchawi na kuwa mtoto mzuri, lakini dakika za mwisho KIPESILE anakuja kumkatalia babake mdogo na kumwambia kwamba mimi siko tayari kuokoka, ni lazima nitoke kwenye uchawi na mamangu. Mawazo haya ya KIPESILE watu wengi hawajaelewa, lakini mimi kwa upande wangu nimemuelewa, kwa sababu kitu ambacho nakiamini ni kwamba yeye mwenyewe akiokoka, basi babake mdogo atakuwa yupo kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba mama yake KIPESILE alimwambia babake na KIPESILE kwamba kama asipoweza kumshawishi KIPESILE arudi kwenye uchawi, basi atamuua kama alivyomuua kaka yake. Kwa hiyo kitu hichi KIPESILE ndicho ambacho kinamfanya yeye aendelee kuwepo kwenye uchawi, lakini pia aendelee kung'ang'ana kwamba siku ambapo yeye ataokoka basi lazima na mama yake naye aweze kuvuliwa uchawi. Ni nini comment yako kuhusiana na haya mawazo ambayo KIPESILE ameyasema kwa babake mdogo kwamba yeye hawezi kuokoka? Niachie comment yako hapo chini. Wewe unadhani KIPESILE yupo sahihi kusema hivi kwamba yeye kwenye uchawi lazima aondoke na mamake au hayuko sahihi? Niachie comment yako hapo chini ukiwa unamwongelea KIPESILE kama yuko sahihi au hayuko sahihi. Lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe, umeshare pamoja na kulike.